Kipekee kabisa, Mheshimiwa Waziri, mbele yako ni wawakilishi wa wananchi wenzangu wa wilaya ya Mkinga, wamekuja kukupokea na kukusikiliza maelekezo yako juu ya jambo hili la mradi huu wa maji. Awali ya yote, nitumie nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya zoezi hili la kitaifa, lakini maalum kabisa kwa ajili ya wilaya yetu ya Mkinga. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa kweli ni kushukuru sana kipekee kabisa kaka yangu Mheshimiwa Waziri. Mara kadhaa umeniita, mara kadhaa tumekutana, ukaniambia kwamba unatambua Mkinga ina kero kubwa ya changamoto ya maji. Ukaniambia, ndugu yangu, tulia, nitakutengenezea jambo hili. Kwa hili la leo, ninaamini unaishi katika maneno yako. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, wananchi wa Mkinga, viongozi wa wilaya ya Mkinga, chama wilaya ya Mkinga, kwa niaba yao nawasemea, tunakushukuru sana. Ndugu zangu, wananchi wenzangu, katika tafiti iliyofanywa, changamoto kubwa inayotukabili sisi wananchi wa Mkinga pamoja na mambo mengine, zaidi ya wananchi 80% wamelalamikia hali ya upatikanaji wa maji. Acha huduma za afya, acha elimu, lakini hili la maji, Mheshimiwa Waziri, ndiyo changamoto yetu kubwa sana. Mradi huu kabla haujaanza kutekelezwa, upatikanaji wetu wa maji sisi wananchi wa Mkinga uko wastani wa 60% mpaka 69%. Tuna imani kama alivyosema meneja wetu wa mkoa wa Tanga UWASA, mradi huu ukikamilika, upatikanaji wa maji katika wilaya yetu ya Mkinga utafika zaidi ya 88%. Hakika mradi huu ni ukombozi kwetu mkubwa sana. Kama walivyosema wataalamu wetu, zaidi ya vijiji 37 vinakwenda kupata maji salama, safi, ya uhakika kabisa. Mradi huu Mheshimiwa Rais wetu ameuwekea fedha nyingi sana, fedha ambazo hazijawahi kuwekwa katika mradi mmoja katika wilaya yetu ya Mkinga, zaidi ya bilioni 35. Sisi wananchi wa Mkinga, kwa mapenzi makubwa, kwa huruma ya mama anaposema kazi na utu, hii ndiyo kazi na utu, ametupa bilioni 35. Makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri wa Maji, kaka yangu, mwalimu wangu, tunaomba kama unavyofahamu mradi huu umesuasua kwa muda mrefu sana. Sisi wananchi wa Mkinga tumeusubiri mradi huu kwa muda mrefu sana. Kama unavyotambua mradi huu uko nyuma zaidi ya miaka 2, lakini leo mtaalamu ametuambia hapa kwamba ifikapo Julai mradi huu utakuwa umekamilika. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, utakapokuja kuongea na wananchi hawa wa Mkinga, utuhakikishie ni lini sisi wananchi wa Mkinga tunakwenda kuyapata maji haya safi na salama ambayo tumeyasubiri kwa muda mrefu sana. Tunaamini kama ulivyosema tulipokutana kwamba ndani ya mwezi huu maji yataanza kutoka pale Mtimbwani. Ndugu zangu wananchi wa Mkinga, tuendelee kuiamini wizara yetu ya maji chini ya ndugu yetu Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, baada tu ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu wa Tanga, hii ndiyo wilaya yake ya kwanza kufika. Inaonesha ni namna gani ana imani na sisi wananchi wenzake wa mkoa wa Tanga na hasa sisi wa wilaya ya Mkinga. Mheshimiwa Waziri, wananchi wa Mkinga tuna imani na wewe, wananchi wa Mkinga tunakupenda, wananchi wa Mkinga utufikishie salamu zetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumemchagua kwa kishindo na tuna imani kwamba ahadi zote alizozisema na ahadi nilizozisema kwa msaada mkubwa wa serikali yetu na wizara yako tunakwenda kuzitimiza.
Ndugu zangu wananchi wa Mkinga, nitumie nafasi hii kuendelea kuwaomba tuendelee kuwa na imani na serikali yetu na chama chetu. Tatizo na changamoto ya maji tunakwenda kumalizana nayo kwa tarafa zote za wilaya yetu ya Mkinga, kwa upande wa tarafa ya Mkinga na tarafa ya Maramba. Ndani ya miaka yetu hii 5 tatizo hili litakuwa limekwisha. Nimalizie kwa kusema nawashukuru sana wananchi wenzangu kwa kujitokeza, ninawapenda sana. Tuendelee kushirikiana kwa ajili ya kuiletea maendeleo wilaya yetu ya Mkinga.